Kuna mkanganyiko kwamba Ashura ikiangukia siku ya Jumamosi, kama ilivyokuwa msimamo wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yeye anakataa kufunga siku ya Jumamosi sunna, kwa hadithi ambayo ameipokea Abu Daudi, la tasumu yauma sabti illa fima furidtum alayhi, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa hiyo funga hiyo ni funga ya faradhi, mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi imepokea nani? Abu Daudi. Hadithi hii wanazuoni wamehtilafiana kati ya kuisahihisha na kuidhoofisha. Imam Malik ibn Anas anasema hadithi hii hadha kadhibun, anasema huu ni urongo, Mtume hajasema maneno haya. Wanazuoni wengine wamesema hadha mansukh, hukumu ya hadithi hii imefutwa. Wengine wakasema hadha mudtarib, hadithi hii inagongana na hadithi sahihi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mkewe siku moja Juwairia amefunga siku ya Ijumaa saumu ya sunna, akamuuliza, asumti amsi, siku ya Alhamisi ulifunga? Akamwambia la. Akamwambia sikufunga Alhamisi. Akamuuliza, atasumina gada, kesho vile vile Jumamosi utafunga? Akamwambia la. Akasema kesho sikusudii kufunga. Akamwambia aftiri, basi kula. Kama Alhamisi ukufunga na hutaki kufunga Jumamosi, wewe umeamua kufunga Ijumaa. Ijumaa ni marufuku kufunga saumu. Sasa wanazuoni wanasema kama ingekuwa hairuhusiwi kufunga siku ya Jumamosi, kwa nini Mtume kamuuliza mkewe Jumamosi nao utafunga? Swali hili kama ingekuwa hairuhusiwi kufunga siku ya Jumamosi, swali hili halina maana, na Mtume hawezi kuuliza swali ambalo halina maana. Hasha la, haiwezi kutokea Mtume akauliza swali ambalo halina maana. Lakini hadithi nyingi zinaonyesha Mtume alikuwa anafunga Jumamosi na Jumapili limukhalafati Yahudi, kwa sababu ya kutofautiana na Mayahudi. Kwa hiyo hadithi inayosema kwamba watu wasifunge siku ya Jumamosi saumu yoyote ya sunna, hadithi ima ni mansukh au ni kadhib kama alivyosema Imam Malik, au ni mudtarib riwaya. Kwa hiyo inakosa nguvu. Hadithi ikishakuwa mansukh, ikishakuwa mudtarib, ikishakuwa kadhib, haijengei hukumu tena. Hatuwezi kupata hukumu kwenye dini kwenye hadithi yenye daraja ya namna hii. Kwa hiyo inabaki kuwa saumu ya Arafa au saumu ya Ashura, au mtu anayefunga saumu Daudi, anafunga siku moja na siku moja anakula, kama ulivyokuwa mwenendo wa Imamu Nasai mwenye kitabu kinaitwa Sunani Nasai, kana yasumu saumu Daudi ila akhir hayatihi, mpaka mwisho wa mauti yake anafunga siku moja anakula siku moja. Bila shaka ukiwa unafunga siku moja siku moja unakula, kuna siku itaangukia Jumamosi, ndivyo sivyo? Mbona Mtume amesema isipokuwa ikiangukia Jumamosi usifunge. Kwa hiyo wale walioshika mashiko kwamba ikiwa sunna unafunga Jumamosi haifai, hawana mashiko. Lakini Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani alifikia katika kiwango cha ijtihadi.
Na wanazuoni wakifikia kwenye kiwango cha ijtihadi, akikosea falahu ajr, wa in asaba falahu ajran. Mwanazuoni akifikia kiwango cha ijtihadi, na tunajua Sheikh Al-Albani alikuwa ni muhadith al-asr, alikuwa ni mwanazuoni wa hadithi wa zama hizi, kajitahidi katika kutazama hadithi na kuzipima, kipimo chake kikamwonyesha kwamba kufunga sunna siku ya Jumamosi haifai. Kwenye jitihada yake akakosea, Mwenyezi Mungu anampa ujira mmoja wa kujitahidi. Angekuwa kapatia, Mwenyezi Mungu angemlipa mara mbili. Lakini mahma balagha insanu min alilmi, kwa vyovyote atakavyokifikia mwanadamu katika kiwango cha elimu, la yutabau fi khataihi, hatofuatwa pale alipoonekana kafanya kosa. Yani alikuwa anajitahidi akakosea. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mwenyezi Mungu usitupatilize sisi tukifanya jambo kwa kukosea, lakini sio tunakosea kwa makusudi, tunaitafuta sawa, lakini katika kuitafuta sawa si tuliyoiona sawa, kumbe si sawa. Usitupatilize kwa dhambi katika hiki kitendo. Katika riwaya ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema qad fa'altu, kwamba nimekubali hayo maombi yenu. Kwa hiyo ikitokea mwanazuoni amekosea katika masala kwa jitihadi yake, Mwenyezi Mungu anampa ujira mmoja, lakini sisi hatuwezi kumfuata kwenye lile kosa. Tutalibainisha na watu watatoka huku na kwenda sehemu iliyo ya sawa. Sio Al-Albani peke yake, wamekosea maimamu kabla ya Al-Albani, Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi, Imamu Ahmad ibn Hanbal na wanazuoni wengine. Hatuwezi kuwafuata kwenye makosa, tutawafuata kwenye walikopatia, kwa sababu nataasabu lisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, wala nataasabu biqauli imamin wala waliyin mahma kana. Hatuwezi sisi kushikamana na kauli ya mwanazuoni vyovyote atakavyokuwa, tutashikamana na kauli yake ikiwa imeendana sawa na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.